Yeah. Bwana, right now tumekuwa tukiona issue ya wanawake, tunasikia bwana wanawake bwana wanachukiana sana tofauti na wanaume. Wanaume mara nyingi ni wana, na hata unakuta sometimes tunawasikia wanawake wenyewe wanasema, ah, mimi bwana kuwa na rafiki wa kiume afadhali kwa sababu wanaume hawachukiani, wanakuwa na upendo sana. Nini unadhani kinafanya wanawake wao wanachukiana wao kwa wao?
Hicho kitu ulichokiongea ni sahihi kabisa, tena ni 100%. Unajua tunachukiana katika utafutaji, especially sisi wadada kwenye upambanaji. Unakuta unaweza ukawa na kitu labda mfano wewe mtu hajui umekipataje, umeona?
Yep. Yep.
Haelewi pengine labda wewe una vitu vingine unafanya. Kwa mfano kama mimi duka langu sio kubwa sana, ni dogo tu la kawaida. Lakini ile ni store ambayo niseme ni ofisi ambayo nimeweka kwa ajili ya kupatikana kiurahisi zaidi, lakini mimi ninafanya vitu vingi sana pembeni ya ile ofisi yangu. Sasa unakuta mtu anakusingizia kitu ambacho hujawahi kukifanya, ndo kama hivyo tunaitwa wadangaji. Unakuta mtu anakuingiza hadi kwamba unafanya biashara haramu, umeona?
Yep.
Lakini huwezi kuexplain kwa kila mtu kwamba mimi kuna kitu fulani ambacho nafanya. Unajua huwezi kumuelezea mtu unapopata ugali wako, eh?
Yeah, sure.
Kwa hiyo unamwacha vile vile na yeye anapofikiria mindset yake inapomtuma unaachana nao. Lakini sasa hiyo ni kwa wanawake. Ndio maana mimi kwanza kabisa mimi sina marafiki na washikaji.
Yeah. Yeah.
Yani sina mtu wa karibu, sisi tunaitana BFF sijui nini, mimi sinaga hizo vitu.
Yeah.
Mimi washikaji zangu wengi unakuta ni wavulana. Wanawake tunauziana nguo, ni washikaji pia, lakini sina rafiki naweza, yani sina mtu wa karibu.
Yeah.
Vitu vyangu vingi nafanya mwenyewe, yani sina mtu. Hiyo ni kutokana na chuki pia, kwa sababu kabla nilikuwa na marafiki wengi, nilikuwa na makundi ya marafiki, lakini kuna vitu vikatokea ambavyo sivyo vivyo, nikawajua, nikasoma mindset zao, nikaamua kuwakwepa.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao tunajuana juana kimjini mjini tu.
Okay, mara ya mwisho kulia ilikuwa ni lini na nini ilikuwa sababu ya wewe kulia?
Juzi nililia, sikuwa na sababu yoyote. Mimi napenda kulialia sana, nikiona kama yaani mimi naweza nikajisikia tu kulia, nikaingia tu chumbani nikalia bila sababu, alafu nakuwa poa kabisa.
Bila sababu ya. Unavutaje machozi hayo?
Yaani mimi hata mimi yani sijui nisemeje.
Au kuna vitu unakuwa unakumbuka?
Amna, sikumbuki vitu vyovyote. Yaani inatokeaga tu najisikia kulia, nalia.
Hivi kwenye sanaa yetu hususan kwenye upande wa entertainment, nani ni crush wako? Yaani ukimuona wewe unasema da,
Amna.
hauna crush kabisa kabisa.
Sina crush yoyote. Hapana. Yaani kwa crush yaani mimi yes, sina crush yoyote.
Wewe upo tu.
Yaani mimi nipo, yaani ni mimi tu.
Basi tumalizie kwa kufanya tathmini, na tathmini ambayo sasa tuifanye ni ya mtoko wako wa leo, jinsi ambavyo umevaa. Ukipiga hesabu haraka haraka kuanzia juu mpaka chini, umetumia gharama kama ya shilingi ngapi hivi?
Kama 2,800,000, 2.5 milioni ya kawaida.
Na nguo yako ya gharama kabisa ambayo umewahi kununua ilikuwa ni shilingi ngapi?
300,000.
Una nguo ya gharama ambayo umewahi kuinunua na ilikuwa ni nini?
Ndio, 300,000. Nadhani last week ndo nilinunua. Kuna nguo fulani nilipenda nikainunua, sijaivaa bado, nimeitunza.
Okay. Kiwango gani cha pesa huwezi kutoa kabisa kwa ajili ya kununua labda nguo?
Kwa ajili ya kununua nguo? Mimi kitu siwezi milioni siwezi. Hapana. Yaani mimi napenda accessories. Hivyo kwa hiyo kwa accessories naweza nikatoa hela yoyote ambayo nataka au labda gari hivyo.
Yeah. Okay. Kuna watu wamekutazama kuanzia mwanzo tumeanza interview yetu, wako inspired na vitu ambavyo umekuwa ukifanya. Una kipi cha kumwambia binti wa Kitanzania ambaye alikuwa anakutazama, anatamani kuwa kama wewe? So it's your time.
Kwanza kabisa fanyeni kazi kwa bidii, mjitambue, muwe na akili za kuwatosheleza. Alafu kitu kingine, msiwe na role model, kwa sababu role model hamwezi kujua wanapitia changamoto gani au wametoka wapi. Hizo inspiration zao, sijui maana nilianza na mtaji 10,000, sijui 500,000, wanawadanganyeni, wanajua walipopata hela. Wewe yani unatakiwa kuamka, yani fanya kazi with your own. Kama umeamua kufanya kazi, umeamua kupambana, pambana. Mimi siaminigi kwenye role model kwamba it's role model fulani natamani niwe. Mimi kwanza mimi sitamanigi kuwa mtu yoyote, natamanigi kuwa mimi. Yaani jitengeneze kuwa wewe, au ni waongo wanawadanganya. Na usifanye kitu kwa kufuata mkumbo kwamba Siwema anauza nguo na mimi nikafungua duka la nguo. Sijui fulani anauza hiki na mimi nikafungua. Fanya kitu ambacho una passion nacho. Mimi naona ukifanya kitu unachokipenda, Mungu atakuinua tu, utapata riziki yako. Msifanye vitu kwa kuiga.